Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba 59 99 90 0, jina litasoma East Africa Television. Airtel Money unaweza kuchangia kupitia 0787 63 33 13, jina pia litasoma East Africa Television. Unaweza pia kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za EATV ambazo ziko hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mthamini nasi mama naye.
Nasimama naye.
Tunaye Runama Bai, eh? Tunaye Runama kutokea hapa Dar es Salaam ambaye pia anazidi kuzunguka kutujuza na wayaona kwenye mitaa mbalimbali. Kumbuka ni uchaguzi na tayari zoezi limekwisha anza dakika 32 baada ya zoezi kuanza. Kwa hiyo najua yako mengi ambayo waandishi wetu wanayaona kutokea huko mitaani.
Kabisa.
Kwa hiyo tutamtafuta Runama hapa tuweze kujiuliza na kumuuliza nini ambacho kinaendelea huko.
Kuona mambo yakoje. Lunama, karibu sana, uko live kupitia East Africa Radio na East Africa TV. Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wetu, tuarifu tena unaripoti kutokea wapi?
Okay, asante sana dada Kisa. Runama, nimefika hapa katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Limaua A. Hichi ni kituo kabisa kilichopo kwenye ofisi ya serikali ya mtaa huu Kijitonyama, na kwa hali inavyoonekana wananchi wamejitokeza wengi. Mpaka sasa hivi naona wananchi ni wengi sana, wengi wamehamasika na zoezi linaenda kwa haraka sana. Zoezi linaenda kwa haraka sana, hakuna muda wa kupoteza, na mawakala wanatoa maelekezo vizuri kabisa. Kuna wengine ambao naona wanakuja hawajui waanzie wapi, wanatoa maelekezo vizuri kabisa. Na kingine kinachoonekana hapa kwa hali halisi, wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Mwitikio wa wanawake bado haujawa mwingi, wapo kwa kiasi kidogo, ila wanaume ni wengi sana.
Ndio. Okay.
Wanaume ni wengi na wamejitokeza kwa muda ulioarifiwa wa saa 2 kamili. Saa 2 kamili wengi wametimia hapa na zoezi linaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Na pia hali ya usalama, naona usalama uko vizuri, umeimarishwa kabisa. Maafisa wetu wapo vizuri, wanasimamia zoezi na mawakala wako vizuri kabisa, wanaendelea kusogeza zoezi hili kuendelea kwa haraka zaidi pia.
Ndio. Basi Runama, sisi tunakushukuru. Malizia.
Na pia naona wengi wanazidi kuhamasishana. Kuna ambao wanakuja, mtu mwingine anaonekana kama haelewi majibu, lakini wao kwa wao wanashaurishana kabla ya kwenda kufanya machaguo. Naona wanashaurishana kwa makini sana ili kuepuka makosa yasiyo ya lazima.
Okay.
Ndivyo hali halisi iliyoko hapa.
Basi Runama, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ripoti hii. Asante.
Asante sana Dakika.
Haya, kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia kupitia East Africa TV pia umeona.
Haki wako wapi sasa? Na kwa picha hazidanganyi kabisa shekhe.
Hamna zoezi asubuhi hii, wanapika chai kwanza, wanaandaa nyumbani kukae sawa, alafu waelekee.
Tunapika chai kwanza. Ila tutaenda.
Naamini pia watakwenda wengi tu.
Kama ulikuwa unatufuatilia kupitia East Africa TV, alichokiripoti Runama, usio ukasema ametusingizia.
Utakuwa umeona picha pia, utakuwa umeona picha pia.
Kwa kweli hawajaonekana. Unaona wanaume mwitikio umekuwa mzuri, jambo zuri.
Inawezekana muda na wenyewe wa kuwahiwahi wanaume kidogo wanakuwa wanachangamka.
Safi. Mambo ya familia, wai wewe baki na watoto afu mimi
Kidogo watoto kidogo wahudumiwe ndo wanawake baadaye waende.
nikuhakikishie tu tutaenda.
Unawasemea kwamba nikuhakikishia kwamba tutafika kwa wingi.
Nimeona
Inaweza ikawa na maana yoyote
basi mtei.
au tusichambue.
Basi hiyo ndio kwa kifupi ndivyo hali ilivyo katika maeneo mbalimbali. Nimependa namna ambavyo kwa picha tulivyoona kutoka kwa eneo ambalo Runama Baye alikuwa akiripoti kutoka hapa hapa Dar es Salaam Kinondoni,
Bana, Dar es Salaam hapa.
Ndio.
hali ya ulinzi na usalama. Alikuwa katika mtaa wa Alimaua A Kijitonyama, Kinondoni Dar es Salaam. Sawa, nimefurahia kuona kwanza hali ya ulinzi na usalama
Sawa.
Imeimarika.
pameimarika, sisi tunaona na hali
Na jambo zuri ni wale wasimamizi jinsi wanavyokuelekeza. Unajua unafika eneo unang'ang'aa macho hivi unajiuliza bwana ndio hapo, unaambia bwana tulia usi.
vibango hivi tumeona vibango vizuri basi.
Na mimi mambo atakwenda kama alivyopangwa. Na maeneo mengine pia tutakuwa tukiendelea kupata ripoti mbalimbali hata kwenye mitandao yetu ya kijamii pia tutaendelea kuwekea yale ambayo yanajiri kwenye maeneo mengine mengi huko kunako Tanzania.
Kabisa.
Uchaguzi ndio leo na sisi tukitoka hapa pia tunakwenda kupiga.
Mapumziko lazima.
Ndio kupiga kura chap chap.
Tunakwenda kupiga kura pia.
Kama tulijiandikisha.
Wawili wanapiga huku, mmoja
Unakumbuka kisa alituhamasisha hapa eh?
fanya kazi nzuri sana mkajiandikisha. Na mlijiandikisha.
Si ndio? Sasa tutapimana kwa rangi kwa sababu kisha piga kura tunachovya wino.
Unajua issue ni kwamba
Tukutane kesho mtee.
Sawa.
issue ni kwamba jamani, leo ikitangazwa ni siku ya mapumziko, usipumzike basi mapumziko mengine. Yaani fanya kweli kwa ajili ya nchi yako.
Kaa nyumbani. Kaa nyumbani kweli kweli.
Yani sio ndo siku ya mapumziko, ulijiandikisha usiacha tu nipumzike hata kupiga kura usiende.
Nipumzike kabisa na hiyo kupiga kura ni kazi.
Usifanye hivyo shekhe. Nenda.
Kwa si.
Kama ulijiandikisha ni haki yako ya msingi. Uzuri Edward ametukumbusha kwamba usichukulie poa, usichukulie poa. Yani usije ukasema mtaa mtaa ukaona viongozi wa juu ndo wana maana sana. Mimi nilikuwa nasikiliza, nimewambia mimi nimehudhuria kwenye kampeni. Kwa bahati walikuwepo viongozi wa juu ambao walikuwa wanakuja kutuhamasisha huko chini. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wanasema ni kwamba serikali ya mtaa ndio mzizi. Yaani changamoto zangu mimi pale.